Naitwa Clement Ria, Swahili Tuts Video. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa mafundisho ya kupiga picha na jinsi ya kutumia kamera, lens gani utumie, wakati gani upige picha, jinsi ya kuedit, vyote hivyo tutakufundisha. Leo nitawaeleza namna ya kuitumia lens ya milimita 50 na 70-200. Lens nyingi nitaelezea prime lens nyingi, lakini leo nitakuelezea 50 jinsi inavyo, kwa nini uchukue 50 na kwa nini utumie 50 au kwa nini usitumie 18-55 au 24-70 na kwa nini utumie 50. 50 kwanza ni cha kwanza, mimi binafsi napenda ni lens ndogo, yani ni ndogo, sio lens kubwa sana, ni kadogo sana. Alafu pia ina aperture yake ni kubwa ukilinganisha na lens nyingine kama 24-70 au 18-55. So kama unaanza photography au ushaanza, ulikuwa hujui jinsi au hujui faida ya kutumia lens ya 50, faida yake kubwa sana, ina aperture kubwa. Yaani unaweza ukapiga picha kwenye mwanga mdogo kwa kutumia lens ya 50 na ikakupa matokeo mazuri. Yaani hutohitaji light nyingine, hutohitaji kutumia hata ile speed light inayokaa kwa juu, umeona? So lens ya 50 itakupa ile sharp image, image yako inaonekana ya thamani, yani image inaonekana super super. So kitu cha kuzingatia katika 50mm, kuna 50mm za aina mbili, inategemea na wewe na gharama zako. Kuna upande wa Nikon kuna 50mm aina moja ambayo inakuwa ina namba namba nyingi, hiyo ni old version ambayo gharama yake ni rahisi sana, ambayo ni 150,000 au 180,000. Unaweza ukaanza nayo hiyo. Au kuna nyingine sasa, hiyo tofauti hiyo na hiyo nyingine, hiyo inakuwa ina kelele, ina focus, yani hapa kidude kinalia kabisa unakisikia. Ila kuna nyingine ambayo ni smooth, hiyo ndio inauzwa $100 ambayo ni 250,000 hadi 280,000. Hiyo inakuwa clean kabisa, yani hata kufocus kwake inakuwa na focus vizuri. So tofauti, kuna lenzi mbili za 50mm lakini matokeo yote ni sawa. Inategemea na budget yako. Okay, turudi 50mm utaitumia wapi na ni kwa nini utahitaji kununua 50mm. 50mm unaweza ukanunua ukapigia portraits. 50mm pia kama una wide, kuna sehemu unaweza ukaitumia wide kama 50mm, lakini itakulazimu urudi nyuma sana. Kwa faida za 50mm inakupa sharp image, yani image yako inakuwa clean na ni sharp. Na kuna kitu kinaitwa bokeh au blur nyuma ya subject yako. Yaani mtu unampiga mbele afu nyuma hutaki vionekane vitu vingi. Ukitumia 50mm ukishusha ile aperture yako hadi 1.8 au 1.4, unaona wewe utachokuwa unakiona ni subject ya mbele, vitu vya nyuma hutoviona. Kwa hiyo 50mm au 50mm ndio inafanya hayo maajabu. Kitu kingine, faida ya 50mm, kama wewe una plan kuwa wedding photographer, mpiga picha wa harusi, 50mm ni lens ambayo ni lazima uwe nayo. Kwa nini? Utahitaji kupiga pete, utahitaji kupiga detail labda kiatu, utahitaji kupiga portrait ya bibi harusi au ya bwana harusi. Kama una 50mm ukiwa na lens ya 18-55 au 24-70 utapata picha nzuri, lakini ukitumia 50mm utapata picha nzuri zaidi. So ni lazima photographer uwe na 50 au lens ya milimita 50, ni lazima uwe na hiyo lens. Kwa faida nyingine ya milimita 50 au ni kwa nini photographer mpiga picha uwe na hii lens, unahitaji labda unahitaji kupata effect katika picha yako, au kuna mpo sehemu kuna watu wengi, labda watu wako kama 20 au kundi la kubwa la watu, na we nia yako ulikuwa ni Kumpata mtu mmoja tu, wengine hutaki waonekane, unataka yani taswira zao zisijulikane, ijulikane ya mtu mmoja tu uliyemtarget. So ukiwa na 50mm, ukiweka kuna focus inaitwa focus moja, unaweza ukaichukua ile focus moja ukaihamishia kwenye sura ya mtu mmoja, then au watu wengine hawataonekana, ataonekana mtu mmoja tu, sababu ya hii 50mm, kwa sababu ile aperture yake inashuka. Okay, kitu kingine 50mm unaweza ukaitumia wapi? Kama unafanya video, watu wengi wanaofanya video pia wanatumia 50mm, wanajua faida zake kwa sababu hiyo aperture yake inashuka chini. Lens nyingine ambayo nitaenda kuielezea ni 70-200. 70-200 ni lens ambayo sio lazima uwe nayo kama huna hela, kama bajeti yako sio nzuri, sio lazima uwe nayo hii lens, ila kama una bajeti ya hela ni lazima uwe nayo. Kuna 70-200, kuna 55-250 na kuna 70-300. Najua maswali wengi watauliza tofauti yake ni nini. Mwenyewe nilipokuwa naanza kupiga picha nilikuwa na lens ya 55-250, ila yenyewe aperture yake ni 4, na nikatoka hapo nikaja nikanunua lens ya 70-300, aperture yake ni 4.5 ya Nikon ilikuwa. Tofauti ya hizo lenzi, hizo ni bei rahisi sana ambazo unaweza ukazipata kwa 400,000, kwa 600,000, kwa 500,000 hadi 300,000. Tunakuja utofauti wa hii 70-200 ya hii 70-200 zinaitwa 70-200 2.8 ambazo image yake ni tofauti na 70-300. Utofauti wake mkubwa, hii ni prime lens pia. Kama ulikuwa hujui, hii ni prime lens ambayo picha yake ni ina uhai, yani picha yake ni ina thamani kubwa sana, ni sharp kupita maelezo. So kwa mimi naweza nikaishi na hii lens moja peke yake, nisio na lens nyingine. So nikawa naanza kukodisha lens nyingine, lakini nikiwa na hii na uhakika wa kufanya kazi, nikapiga portrait, nikapiga harusi nikiwa na hii, nikafanya events, nikafanya commercial kwa sababu ya hii lens. Sifa ya hii lens au kwa nini nahitaji hii lens sana ni quality image yake jinsi inavyoonekana. Mbele katika mafundisho yetu tutaeleza, tutakuwa tutaenda wote pamoja, tutakuwa tunapiga picha na 50, tutapiga picha na 70-200, mtaona jinsi matokeo yanavyokuwa ya tofauti. 50 picha yake kama inajibana hivi. 70-200 picha yake inakuwa kama, yani kama nashindwa kuelezea, lakini picha yake inakuwa ni super super strong. Utaona jinsi katika mafundisho yetu ambayo tutavyokuonesha jinsi 70-200 inavyofanya kazi na 50mm na lens nyingine. Tutakuja kuelezea 85 pia na milimita 100 pia tutaelezea. So kama photographer 70-200, kama wewe unataka uje kuwa master wa portrait, 70-200 ni muhimu sana kwako. Maana yake hii 70-200 inakupa sharp image, yani sura nzima inakuwa clear, na pia unapata bokeh. Alafu kitu kingine, 70-200 ina detail, inakupa skin detail. Kuna lenzi nitakuja kuzielezea mbeleni, ukipiga automatic inafanya skin inakuwa soft, yani sio sana ila kidogo inakuwa soft. So hata ukizoom upati ile skin detail, lakini 70-200 ukipiga ukizoom unapata detail. Na uzuri wa 70-200 unaweza usitumie ile aperture yake ya 2.8 ukaweka aperture 4. So ukiweka aperture 4 matokeo yake ni mazuri yani kabisa, yani kuanzia ngozi ya hapa, pua, kote unaona clear, na bado nyuma unapata blur nzuri kubwa sana. So 70-200 faida yake kubwa kwa sasa nitakueleza ni ina detail na image yake Ni super super. Kitu kingine cha 70-200 naweza nikakuelezea ni kwenye events. Event photographer unaweza ukawa unapiga alafu mwanga ni mdogo sana. So ukitumia lens nyingine kama 55-250 itakulazimu upandishe ISO iwe kubwa sana, lakini 70-200 ukishusha 2.8 ISO haitokulazimu upandishe sana. Unaweza ukikompare na hii lens ya 55-250 au lens nyingine ya 70-300, ile unaweza kupandisha ISO 2000, lakini huko unaweza kuweka ISO 800 ukapata sharp image. Kwa hiyo ni nzuri sana kwenye rocky, nzuri sana na matokeo yake ni mazuri. 70-200 ya Canon na 70-200 ya Nikon zote nimebahatika kutumia. Maana kabla ya ku switch to Canon nilikuwa natumia Nikon. 70-200 ya Nikon na ya Canon utofauti wake zina utofauti, hazipo sawa, ila utendaji kazi zote zinafanya kazi sawa. Naweza nikasema 70-200 ya Nikon ni better zaidi kuliko ya Canon, na hasa kwenye rocky. Lakini hii 70-200 ya Canon kwenye tuseme mwanga, kwenye tuseme mchana, kama unatumia mchana kuanzia saa 6 hivi hadi saa 9 kabla hata ile jua halijazamazama, hii ni nzuri zaidi kuliko ya Nikon. Lakini ya Nikon ni nzuri zaidi kwenye rocky, kama unafanya event afu giza unataka upimp, iko faster na inakubali haraka. Lakini zote ni nzuri. So kama huna budget ya kutumia hii, nitakushauri kwenye mafundisho yajayo nitakuonesha jinsi ya kutumia lens ya 85 kama ndo 70-200 yako. Utafanyaje, utaitumiaje 85 kama ndo zoom lens yako kwenye rocky? Au so kama unataka kuinvest kwa 70-200 na una hela ila unahitaji zoom lens, usinunue 70-300 wala usinunue 55-250. Ni bora ununue lens ya 85 au lens ya 105 au lens ya 100. So hizo zote nitakueleza jinsi ambazo utakuwa unavyozitumia kwenye event au kwenye rocky ziweze kufanya kazi kama zoom lens ya 70-200. Okay, nashukuru kwa wote watazamaji mliokuwa mnaangalia. Usisahau kusubscribe channel yetu na pia tufollow kwenye Instagram yetu. Kama una maswali utu DM na ucomment pia. Thank you.